Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na vimekuwa vikizungumziwa katika level ambayo ni hali ya juu sana, na hii ni issue ambayo ikiwahusu hawa macelebrity wawili ambao ni wakubwa na kiwanda cha muziki kimekuwa kikitambua ule uwepo wao na tasnia kiujumla, kwamba kuna impact kubwa ambayo amekuwa akionyesha kila siku ya kufanya game bwana inazidi kukua kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine. So miaka 15 ya huyu super artist ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course ameanza kuwa active mwaka 2009 mpaka hivi sasa bwana 2024, tunaona jinsi gani ambavyo ameweza kuiheshimisha game ya mziki kutokea kiwanda cha hapa Tanzania au 255, especially kwenye Bongo Flava, na kufanya mziki uweze kuonekana bwana ni moja kati ya biashara kubwa sana ambayo of course yenye mafanikio ya hali ya juu sana, na nje ya kuwa ni biashara yenye mafanikio ya hali ya juu sana, imekuwa ni moja kati ya biashara ambazo zinazidi kukua kwa kasi kwa kiasi kikubwa sana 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 mpaka hivi sasa. So kuna moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana na ikiweza kuwahusisha hawa masuperstar wawili ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz as usual na Zuchu, ambao of course ni masuperstar kutokea hapa 255, na tumeweza kuona impact yao kubwa kama nilivyosema kwenye kiwanda cha muziki. Lakini nje na muziki bwana, wapo pia na uhusiano wa kimapenzi, na hili limekuwa likiwa wazi kwa kiasi kikubwa sana, na tumekuwa tukiona mara kadha kadha bwana wakiwepo wapo katika mahuba mazito, nikizungumzia katika masuala ya kimapenzi mazito sana, na hii bwana imekuwa ikiwafanya pia wanaendelea kujikuta bwana wanakuwa katika nafasi nzuri sana kila siku, kitu ambacho of course kinazidi kufanya penzi lao bwana linakuja kukua kwa kasi sana kila siku. So kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea katika mahusiano yake ya kimapenzi. Kumbuka kwamba kwa kipindi cha way back Diamond Platnumz bwana alikuwa na wanawake tofauti tofauti ambao of course mimi naweza nikawatem kama ni wazazi wenza, kwa sababu alifanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zari Boss Lady miaka 2015 pale, ambayo of course waliweza kukaa kwa kipindi na mwisho siku pia wakaja kuachana, lakini hawakuweza kuachana kinyonge kwa sababu waliweza kuachana na zawadi kubwa ambayo of course imekuwa ndo sababu kubwa ya wao kuendelea kukutana, naweza nikasema mara kadha wa kadha, kwa sababu tumekuwa tukiona loot za Diamond Platnumz ambazo amekuwa akizifanya mara kadha wa kadha, kutoka kipande cha hapa 255 kushuka zake kipande cha South Africa kwa Madiba pale, na especially amekuwa akienda nyumbani kabisa kwa Zari Boss Lady kwa lengo kuu la kwenda kuangalia hawa watoto wake ambao aliweza kuwapata na Zari Boss Lady, na si wengine bali ni Tiffah na Nillan, na of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana sana. Lakini pia akaweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Tanasha Donna pia na kuweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye si mwingine bali ni Naseeb Junior, lakini pia kwa Hamisa Mobetto mpaka anafika kwa Zuchu hivi sasa. So kuna vitu tofauti ambavyo amekuja kuvi experience kwa Zuchu ambavyo hivi ndivyo imekuwa ni sababu kubwa kuweza kumfanya Zuchu bwana kuweza kufunguka mambo mazito ambayo amekuwa akifanyiwa na Diamond Platnumz, ambayo haya bwana ameweza kuwastaajabisha watu wengi sana. Kumbuka kwamba Zuchu bwana amekuwa akishare maisha yake kwa kiasi kikubwa sana haswa kwenye mtandao wa Snapchat, na huku amekuwa akionyesha vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya kwenye siku husika, nikionyesha kwamba siku nzima ile pale basi anakuwa anaonyesha kwamba ni vitu gani ambavyo amekuwa akivifanya akiishi, akiwa na lol vipande gani au schedule yake ya kuweza kufanya muziki wake, harakati zake za siku zinakuwa zinakaje na vitu kama hivyo. So ameweza kutumia mtandao huu kuweza kuonesha feelings zake za namna ambavyo amekuwa akifanyiwa vitu tofauti tofauti na Diamond Platnumz, ambavyo hivi bwana vimekuwa vikimfanya pia aweze kujiona kwamba ni mtu wa tofauti sana na kuweza kupata ile exposure naweza nikasema mpya kwa namna moja ama nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na kuweza kuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua Nafasi kubwa mpaka hivi sasa na imeweza kuongelewa katika level ya hali ya juu sana kwa sababu inawahusu hawa macelebrity wawili. So big issue ambayo imeweza kuwashangaza wengi ni kitendo cha Zuchu kuweza kufunguka namna ambavyo amekuwa akipewa ahadi kwanza tofauti tofauti na Diamond Platnumz, akimwahidi kwamba kuna ndoto ambazo Zuchu uko nazo ambazo hizi bwana zimekuwa zikimchanganya kwa kipindi cha muda mrefu na kuweza kumfanya pia aweze kufikiria kwamba one day one time bwana anahitaji kuweza kuzitimiza kwa namna moja nyingine. Ya kwanza ikiwa ni kuhitaji kuweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz kwa sababu anahitaji kuwa mwanamke wa kwanza kabisa kwenye maisha ya Diamond Platnumz kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia aweze kujenga familia kwa kuweza kupata watoto na vitu kama hivyo, kutokana na namna ambavyo amekuwa akimuona Diamond Platnumz akiweza kuwa treat watoto wake ambao ameweza kuwapata kwa wazazi wenza hawa, nikimzungumzia kama Zari the Boss Lady ambaye ana watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. Vivyo hivyo kwa Tanasha Donna ambako huko ana mtoto mmoja ambaye ni Naseeb Junior. So hiyo yote ni kutengeneza mazingira fulani hivi ya kuweza kuhakikisha kwamba basi wanakuwa wanaishi katika mazingira fulani ambayo yanakuwa ni bora zaidi. Lakini Diamond Platnumz ameonekana kwamba dhahiri shahiri kwamba ameweza kuwa ni moja kati ya mtu ambaye amependezwa na mapenzi mazito ambayo anapata kutoka kwa Zuchu. So amekuwa akimwahidi mambo mazito sana kuweza kumtimizia hizo ndoto zake, na hichi ndio kitu ambacho kimeweza kumshangaza Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hakutarajia kwamba mwitikio wa Diamond Platnumz unaweza kufika katika level ya hali ya juu kama hii, kwa sababu ukiangalia brand ya Diamond Platnumz ni kubwa, lakini pia uwezo wa kifedha pia yuko katika level ya hali ya juu sana. So Zuchu akawa anamchukulia katika level ambayo ni hali ya juu sana, akihisi kwamba hawezi kuweza kutimiza ndoto yake hiyo, kwa sababu tayari yuko na watoto, lakini pia yuko na wazazi wenza ambao of course muda wote anaweza karudiana nao na kuendelea kulidumisha lile penzi lao na kuweza kulea watoto wake. So hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeweza kumshangaza baada ya Diamond Platnumz kuweza kutangaza rasmi kwamba atakwenda kumuoa hivi recently Zuchu. So imeweza kuwashangaza wengi sana na haswa mashabiki wa muziki, na wamekuwa wakiushabikia muziki wa Zuchu, lakini vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.